Naam, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunaambiwa kwamba takriban watu 80 wamefariki dunia baada ya boti kuzama nchini humo. Dakika chache zilizopita nilifanya mahojiano na mbunge mstaafu wa kitaifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kizerbo Kasereka kutoka Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilitaka kufahamu kutoka kwake taarifa hizi kiundani zikoje kuhusu mkasa huu wa ajali ya boti ambayo ilitokea huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kizerbo alianza kwa kunijibu.
Taarifa hizi ni halali. Kwanza nipatie pole wakazi wote wa Mai-Ndombe ambao bwato liliweza kuzama majini na watu zaidi ya 80 kuenda kupoteza maisha yao, na hii inafuatana na kwamba usafirishaji ndani ya nchi yetu unakuwa na shida kubwa sana, na ndio maana huenda tunapoteza ndugu zetu ndani ya maajali mbalimbali.
Na boti hii ilikuwa inatoka wapi kuelekea wapi, mheshimiwa?
Bwato hili lilikuwa likitokea sehemu za Mai-Ndombe ambayo zinabeba wafanyabiashara. Nafikiri ningali ninatafuta ujuzi zaidi na kujiuliza ulikuwa ikienda wapi, lakini ni ndani ya jimbo letu la Mai-Ndombe ndiko bwato hili liweza kufanya ajali na huenda watu zaidi ya 80 huweza kufariki.
Na pengine serikali imetaja vyanzo vya ajali hiyo ni kutokana na nini?
Serikali bado haijaweza kuleta taarifa kama ajali hii iweza kutokana na nini, na huo ni udhaifu mwingine ambako serikali huenda ifuatilia mambo kabisa, na ijapo wakati bwato ambao linaanza safari kunakuwa uchunguzi ambao wanachunguza, je, bwato hili litaweza kufika? Ni vile vile hata wakati ndege inataka kuruka lazima uweze kufanyika uchunguzi kujua, je, chombo hiki ambacho kinachukua watu kinakuwa na mambo mazuri au hali yake ni nzuri, ili tuweze kufanya ajali, kwa sababu wakati watu wanasafiri hata ndani ya ndege hata ndani ya gari, lazima iweze kuchunguzwa kama chombo ambacho wanakisafiria ni kizuri, ili kiweze kufanya ajali.
Kutokana na vifo hivyo vya watu takriban 80, je, serikali imetangaza msiba wa kitaifa?
Mpaka sasa serikali bado haijatangaza kifo cha kitaifa. Huenda hata watu zaidi ya 200 wamefariki au wamewawa na mauaji ya magaidi wa ADF maeneo ya Katine, na sasa leo wanaingia mjini Lubero. Zaidi ya watu 2,000 wamezikwa, lakini serikali haitangaze hata kifo cha taifa. Ni huzuni sana ambayo wakongomani hujiuliza, husu sana wakazi wa mashariki mwa Kongo, wale wa Mai-Ndombe nao vile wanatangaza, kwa sababu serikali haitangaze hata kifo cha taifa.
Je, serikali imesema nini kuhusu mazishi? Itachukua gharama zote za kuwazika watu hao ambao walifariki?
Lazima serikali iweze kuchukua gharama ambayo ya watu hao wote ambao wameweza kufariki, kwa sababu ni kutokujali ya serikali au ni udhaifu wa serikali ndio umesababisha vifo hivi. Lazima serikali iweze kuhusika na mazishi yao, na huenda hata angeweza kuwahudumia ambao tunaita kuweza kuenda mzee jamaa zao, kwa sababu hiyo ni udhaifu wa serikali ambao mambo haya yote yanatokea. Hata tunaweza kusema na mauaji ambao yanaendelea maeneo ya kwetu, tuweze kusema ni udhaifu ambao unaonekana ndani ya serikali yetu. Tunaweza kuomba aweze kufanya nguvu zaidi ili mambo haya tusiweze kuyasikia tena.
Na tatizo hili pengine wizara ya uchukuzi, ngoja niseme usafiri kiujumla nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali inafikiria nini kuhusu sekta hii?
Ndiyo, usafirishaji kiujumla ndani ya nchi yetu unakuwa na shida, uwe usafirishaji hata kwa njia ya ndege, hata kwa njia ya gari na hata kwa njia ya maji inakuwa na shida. Lazima serikali iweze kuifuatilia ndani na kuangalia kipi kifanyike kushughulikia jambo hili, kwa sababu maisha ni usafirishaji. Hakuna maisha ambako watu wanaweza kuwa na hawatasafiri, hasa kwa njia ya ndege, hasa kwa njia ya gari, hata ndani ya maji, kwa sababu nchi yetu inakuwa na mito na maji mingi. Lazima usafirishaji kati ya maji uweze kutekelezwa na yule waziri ambaye anahusika na mambo ya usafirishaji, ili mambo yaweze kutekelezwa na watu wasiweze tena kuathirika au kupata maajali ndani ya usafirishaji kwa vyombo kama hivi.
Ajali ni kawaida kutokea, lakini kuna sababu maalum vile vile ambazo zipo nyuma ya matatizo hayo, haswa ili la kutokuboresha miundombinu, lakini pia vifaa vya usafiri ambavyo vinakuwa vinatumiwa labda ni vya muda mrefu haswa. Je, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwelikweli inastahili kupitia yote haya ambayo inakuwa inapitia ukilinganisha na utajiri wake?
Nchi yetu inakuwa na utajiri mkubwa, na tunachokabiliana nacho ni kwamba viongozi hawana nia ya kuweza kuboresha mambo, kwa sababu hatungekuwa miongoni mwa nchi ambazo zinalalamika kuhusu usafirishaji au kuhusu ukosefu wa usalama. Wakati tuliweza kutia nia kusema tunapenda hiki kiweze kufanyika, watu wangeweza kuishi vizuri na maisha yangeweza kuboreka. Kinachokosa kwa viongozi wetu ni nia, na Waswahili husema kwamba kuna nia kuna njia. Wakati nia ingekuwa, njia ingekuweko ili kuweza kutatua shida hizo zote.
Ajali hii imetokea siku chache tu baada ya kusimamishwa au kutawazwa kwa baraza jipya la mawaziri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni kengele tosha kwa serikali hiyo kuangalia namna gani ya kuja kuboresha miundombinu katika sekta ya usafiri wa umma.
Ninacho ningekiomba serikali ni kwamba kila waziri angeweza kupewa jukumu lake au kuangalia sekta ambayo amepewa ili kuboresha sekta yenyewe, ambaye hataweza aweze kufukuzwa serikalini ili kuweze kuwekwa yule ambaye, sababu hiyo ni watu wa maendeleo tu ambao wanarudishwa, huenda wanakuwa mafamilia ya watu fulani ndani ya Kongo, ijapo watu ambao wanakuwa na nia na ambao wanaweza kusaidia wanabaki nje ya serikali, na tungependa uweze kufuatiliwa na kuangalia nani anaweza hiki ambaye anaweza kwa sekta yake anaondolewa na kuwekwa mwingine.
Mheshimiwa, shukrani na poleni sana huko Kongo DRC.
Asante sana kwa pole.